Mwenyekiti, ili tuweze kutekeleza kikamilifu vipaumbele ambazo nimevieleza pamoja na program, miradi na kazi hizo hapo juu ambazo nimezieleza katika hotuba yangu, ninaomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara ya jumla ya shilingi bilioni 105 milioni 670 459 elfu. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 52 milioni 582 573 elfu ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 53 milioni 87 886 elfu ni matumizi ya maendeleo. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kuwashukuru sana viongozi wenzangu na watumishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ushirikiano wanaonipa katika kutimiza majukumu yetu. Kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe, mbunge wa Mufindi Kaskazini, naibu waziri wa Viwanda na Biashara, kwa usaidizi mwema na uhodari wa kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge hapa bungeni. Ninawapongeza sana wananchi wa jimbo la Mufindi Kaskazini kwa kupata mbunge hodari, mchapakazi na kiongozi makini. Ninamshukuru ndugu Doto Mgosha James, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na naibu katibu mkuu Dr. Hashil Twalib Abdalla na management yote ya Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na wakuu wa taasisi zake kwa weledi na bidii yao katika kutekeleza majukumu ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa sekta binafsi wanaoendesha sekta ya viwanda na biashara nchini kwa upendo na ushirikiano wao mkubwa ambao wananipa tangu niteuliwe katika nafasi hii ya waziri wa viwanda na biashara. Naomba niwataje angalau wachache kuwakilisha wenzao wengi. Bi Angelina Ngalula, mwenyekiti wa TPSF, pamoja na mtendaji wake mkuu ndugu Francis Nanai. Ndugu Paul Makanza, rais wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania, pamoja na mtendaji wake mkuu ndugu Ledga Tenga, ambaye pia amewahi kuwa kiongozi mahiri wa michezo hapa nchini. Ndugu Paul Koi, rais wa chama cha wafanyabiashara viwanda na kilimo Tanzania. Kupitia kwao ninawashukuru wenye viwanda na wafanyabiashara wote nchini kwa heshima kubwa wanaipa nchi yetu kupitia ajira wanazotengeneza na mchango wao mkubwa katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa wenye viti wa bunge waliochaguliwa hivi karibuni, nikianza na wewe mwenyewe Mheshimiwa Najma Mutagiga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini Magharibi. Nampongeza pia Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, Mheshimiwa David Mwakyusa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini. Aidha, nampongeza sana Mheshimiwa David Mwakyusa Kihenzile na Mheshimiwa Eric James Gongo na wajumbe wote wa kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara na Mazingira kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuendesha sekta ya viwanda na biashara nchini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Ubungo kwa heshima na ridhaa walionipa ya kuwakilisha hapa bungeni na kwa ushirikiano walionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam kwa malezi na ushirikiano tulionao katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru pia madiwani wenzangu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambao leo kwa heshima kubwa wamekuja hapa kuniunga mkono katika hotuba yangu hii ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umuhimu wa kipekee ninamshukuru sana mke wangu Profesa Prosper Swai kwa urafiki mwema, mapenzi ya dhati na malezi bora kwa watoto wetu watatu, Tandu, Calvin na Nsumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hitimisho. Hans Joachang, profesa maarufu wa uchumi wa Korea Kusini na ambaye amekuwa mshauri wa uchumi wa Benki ya Dunia kwa miaka mingi, amewahi kusema, na nanukuu, "History has repeatedly shown that the single most important thing that distinguishes rich countries from poor countries is basically their higher capabilities in manufacturing." Aidha, hayati Ali Mfuruki na wenzake katika kitabu chao cha Tanzania's Industrial Journey 2016-2056 wameeleza kuwa jina lingine la nchi iliyoendelea ni nchi yenye viwanda. Hii inamaanisha kuwa ili nchi yetu iweze kuwa nchi iliyoendelea lazima iwe ni nchi yenye viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhima tuliyoweka kama taifa kupitia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 Na kwa imara wa Chama cha Mapinduzi katika kuongoza nchi hii, na kwa unyenyekevu, ushupavu, uzalendo na weledi na uchapakazi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwa mapenzi mema ambayo Mungu anayo juu ya taifa hili la Tanzania, na kwa umahiri mkubwa wa bunge lako hili chini ya uongozi shupavu sana wa Mheshimiwa Job Justino Ndugai, Spika na mbunge wa Kongwa, na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika na mbunge wa Mbeya mjini, tuna imani kubwa kuwa tutaenda kuleta mapinduzi ya kiuchumi kupitia sekta imara ya viwanda, na inshallah nchi yetu itakuwa nchi iliyoendelea katika uhai wetu huu. Ninawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba yangu yote hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara yenye anwani ifuatayo www.mit.go.tz katika lugha zote mbili, yani Kiswahili na Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.